Ndo yetu, bongo ndo yetu, bongo ndo yetu, ha, michongo ndo yetu, chongo ndo yetu, chongo ndo yetu, bongo ndo yetu, bongo ndo yetu, bongo ndo yetu, ha, michongo ndo yetu, michongo ndo yetu.
Highest, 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 highest.
Karibu sana, utasikia vitu vizuri kutoka kwao. Tuna ujumbe pia kutoka kwako kupitia ukurasa wetu wa Facebook Radio Kwizera, Twitter yetu ambayo ni Kwizera Radio. Lakini pia tuna burudani na hisia zako pia tunazialika kidogo. Kwa wale ambao mnaenda tofauti, mtatuia radhi hasa katika ule ujumbe ambao basi mtakuwa mmetuwakilishia, kwa sababu hamtakuwa msikilizi kipindi, hamjapata nafasi nzuri ya kuweza kusikiliza kile ambacho tunachokifanya. Kwa hiyo ili kuokoa nguvu na muda ya kusoma ujumbe, sisi tutakuwa tunaupiga ule ujumbe pembeni. Lakini karibu sana kupitia kundi letu ama grupu letu, sio kundi, grupu letu kupitia mtandao wa kijamii wa WhatsApp, RK Double Mix. Link utaiona kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Kwa hiyo karibu sana na uweze kuchangia hiki ambacho tunakifanya. Mimi hapa mwana wa Makonda, lakini upande wa kule vile na mcheki K25 ama unaweza kumuita Kanyesha
In the house.
Faustina. Niambie unatoka na ipi toka mitandao ya kijamii?
Ni poa, ni poa. Kuna story nimeiona hapa da.
Eh.
Bongo underground na team level za Mbarozi na Kim. Bongo underground anajisifu ipapi ya Shakuru ime
Sasa hivi na changamoto ya wingi wa wasanii wachanga, lakini pia hata wingi wa kazi zenyewe katika muziki wa Bongo Flava, lakini pia hata ushindani ambao unapatikana kwa sasa hivi. Hili wewe unalitafakari vipi?
Upande wangu Nyashinski anaonyesha kujiamini kwanza, alafu na anaonyesha anaweza. Unajua kutoa nyimbo mbili kwa wakati mmoja, alafu na zote zikafanya vizuri. Kwa kawaida kwanza ukitoa nyimbo mbili, wapo wanaohisi labda una uoga fulani, unahisi kama ngoma moja itafanya vizuri au hujiamini, au unataka ile nyingine ibebe nyingine.
Au moja ulikosea?
Ila sasa huyu akaja akatoa na zote zikawa kali. Yaani inaonyesha kwanza ni kujiamini, alafu na hana papara kivile kwamba kusema sijui atoe nyimbo moja asubiri baada ya muda fulani aje atoe nyingine. Yaani anaonyesha kuwa, yani seme mfano tutumie Kiswahili, kabati lake la nyimbo liko full, yani inaonyesha kuwa ana hiti baada ya hiti, yani hiti zipo nyingi.
Wakiflow anajikuta makingi, mina kili nyandindi, sitishiki minawaona mapimbi.
Unajua najaribu kunanili kuingiza aina mpya ya hip hop Bongo kwa sababu Bongo haijazoeleka hii aina. Alafu ukiangalia walioshaitumia hii ni wachache sana. Kama nilivyosema hapo Jmo, kuna Country Boy naye anatumiaga ila sio sana. Kwa hiyo sasa hiyo style kwa Bongo bado, yani bado naweza nikasema bado ni yatima. Bado hawajaisupport. Kwa hiyo mimi naamua kupitia style hiyo tuweze kuzidi kuitambulisha na hisi ndio inaweza ikanitambulisha pia.
Okay, kwa hiyo unataka kusema kwamba kwako utaitumia zaidi ili kutambulishe kwamba ni asili toka Ngara ukiimba aina ya muziki huu, wale watakao kupokea.
Ndio.
Lakini vipi katika ubunifu? Kwa sababu naweza nikasema kwamba Nyashinski pamoja na kuwa na kufahamika na ni mtu maarufu na amekuwa akifanya kazi vizuri, lakini tunaona pia katika ubunifu, ukisikiliza Malaika, ukisikia pia hata ile Amani na vitu vingine hivyo, kuna kitu mule ameweka na ndicho ambacho pengine kilisukuma mashabiki wakampokea zaidi.
Ndio, ubunifu unahitajika ila kwa hizo nyimbo za Nyashinski, nyimbo niloisikiliza mimi ambayo nishaisikiliza ni hii iliyotoka kupress hii mpya Malaika.
Okay, Malaika ile nyingine bado.
Hiyo nyingine bado sijaisikiliza, kwa hiyo siwezi kuiongelea.
Okay.
Labda ningekuwa nishaisikiliza.
Lakini yote kwa yote, namna gani unajifunza kutumia fursa zinazokuzunguka kufanya mambo makubwa?
Freemason ndo story maskani ukizuga bisho kutaki men. Bongo star umizi kichwa. Hi? Bongo kipita umepita.
Nilianza kuweka nia kwanza, alafu baadaye juhudi ndio zikafuata.
Okay.
Ndio.
Aha, baadaye utakuja kutuambia baada ya juhudi kuna nini ambacho ulikizaa. Si ndio? Ama ulikipata.
Sawa sawa.
Maana nikisema ulikizaa na K25 ataniambia hii Kiswahili vipi?
Huko sasa utakuwa unaenda kwingine.
Mimi naitwa Mwana wa Makonda, tumo na Dimo toka hapa pa 97.9, bonge la msanii toka Ngara.
Toka nyuma kuna majabali wala haina tafadhali, cause ni kifo cha mende yani chali chali. Bongo ndo kwetu. Bongo
Inasemekana mnaokuwa vyuoni ama chuoni ama shuleni nje ya Ngara huwa mnaikana damu ya Ngara.
Wapo wengi wanakana ila mimi unajua ukifika ukiwa shule unakutana na watu mbalimbali.
Kwa nini?
Nakutana na watu kutoka mikoa mbalimbali nini, ila kwa kuwa Ngara haijafahamika sana, haina umaarufu kiasi kile. Yani kwa mfano ukikutana na mtu anatoka Mwanza au Dar, hasa ile mtu anaona kama vile akisema mimi natokea Ngara, nika yule wa mtoni huko mshamba tu.
Mm. Mm.
Ila ukiangalia inakuwa sio poa, kwa sababu mimi naamini mimi hapa nilipo Ngara kuna mtu naweza nikasimama naye hata natokea mkoa mwingine tukawa sawa au nikamzidi, nitokana na swags za mtu nini.
Eh, eh. Mm.
Sema watu wanakuwaga wanakimbia wanakopi kwingine, ila inakuwa sio uzalendo kabisa.
Okay. Okay, na unafikiri kwamba kwa nini wanafanya hivyo? Sababu ipi ya kujikataa uhalisia wa Ngara hasa wakiwa nje ya Ngara?
Mi naona wakati mwingine ni kutaka umaarufu wa kujulikana wanatoka sehemu fulani isiyo sehemu yao.
Mm.
Alafu na pia kama nanili yani
Bongo ndo yetu, bongo ndo yetu,
kwa inakuwa poa sana na Ngara inafahamika.
Na ndio maana ukaamua kutuletea bidhaa ya
La ya nyumbani pia hata na nyimbo ishatoa before la Ngara.
Oh. Okay, poa poa, msikilizaji wa Radio Kwizera FM, tunaye Dimo humu ndani, tutapiga naye story, lakini baadaye pia tutakuwa na best mpambanaji, mambo kama yakiwa mazuri zaidi katika ingizo jipya.
Kwetu homie, bongo ndo kwetu ha? Bongo mchongo ulali ukilala umefeli.
Zinaishia kwenye, yani hazipandi juu.
Hazitoboi.
Yaani tunaweza ukashangaa umetoa hii ngoma mpya.
Ndio.
Baada ya mwezi kama mmoja umetoa ngoma mpya. Tunahitaji tuone mafanikio mengine zaidi, kama tusikie ngoma inazungumziwa katika media nyingine kubwa, sio hapa tu.
Ndio.
Bwana, hata si wakubwa, hata kufika hapa ya.
Sisi ni wakubwa. Sisi ni wakubwa kwa sababu tunasikia mpaka nje ya nchi.
Mm.
Yaani nazungumzia kwamba kusambaza kote.
Yeah.
Bongo mziki ni business, kutoka ni ujanja na confidence. Bongo mziki kama hobby, anayekuja ni
Hapana, huwezi ukakataza, ila kuna ile wanasema maji hufuata mkondo.
Mm. Eh.
Sasa yeye anashangaa kwa nini mwanae hana feeling kabisa na mziki.
Kwa hiyo ndo maana anajihoji.
Yeah.
Ah, I see. Hii inawezekana eti K25.
Kila mtu ana karama yake ambayo amepewa na Mungu.
Mm.
Sio kwamba eti mimi wewe ni baba yangu, wewe ni mfugaji, au wewe ni baba yangu, wewe ni mwigizaji, kwamba nikufuate wewe.
Mm. Mm.
Inawezekana.
Bongo ndo yetu, bongo ndo yetu, bongo ndo yetu, michongo ndo yetu, chongo ndo yetu, chongo ndo yetu.
Highest, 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 highest,